Ya kutoa salamu zake za rambirambi. Tumsikilize.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe. Wassalamu alaikum. Familia ya baba yetu, mke na watoto, ndugu waombolezaji wenzangu wakiwemo viongozi wa serikali, viongozi wa chama, taasisi, makampuni na watu binafsi. Leo sidhani kama ni siku njema ya wengine kusema, na kila mmoja hapa tumesikia shuhuda na mambo mengi makubwa ambayo mzee wetu ameyafanya. Lakini si shuhuda tu, ni sehemu ya hayo mambo ambayo ameyafanya. Lakini kipekee kwa nafasi ya mkoa tumempoteza baba, rafiki, mwajiri na mtu aliyeweza kuwa inspire hata wale ambao hawakuwa na matumaini ya kusikia siku moja wanaweza kufanya. Nichukue fursa hii kuungana na wanafamilia na makampuni yote ya IPP pamoja na wadau mbalimbali kutoa pole zetu za dhati kwa kuondokewa na baba yetu na kipenzi chetu Dr. Reginald Mengi. Lakini niwaombe radhi pia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa hatua ya jana ambao wengine walikuwa wanawahi kwenye shughuli zao mbalimbali, lakini nililazimika kufunga barabara ili kumpa heshima anayestahili heshima kwa mema mengi aliyofanya katika mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla. Nawashukuru pia wananchi wote waliojitokeza kwa kuonyesha mapenzi yao ya dhati na kuacha shughuli zao na wengine kumwaga kwa kuweka maua na kutandika kanga barabarani. Hiyo ni ishara ya upendo mkubwa na thamani kubwa aliyokuwa nayo mzee wetu Dr. Reginald Mengi. Mimi binafsi namtambua kama mwamba wa kaskazini, namtambua kama sikio la waliokata tamaa, namtambua kama mtu aliyeweza kuanzisha hatua pale pasipokuwa na hatua, aliyekuwa tayari kwa mfano wa watu wengi maskini na wanyonge na kuonyesha hatua ya upande wa pili. Amepigana vita vizuri. Leo naungana na wengi japo kwa machungu, lakini kusherehekea maisha yake. Mungu ametupa kwa zawadi na ametupa kwa fundo, na sisi wote tuliopo na watakao kuwepo tutabaki kusoma historia yake, na namna ya kumwenzi ni kufanya yale mema mengi ambayo ameyafanya. Sikuwahi kutegemea hata siku moja kumwona Mchaga anampa pesa mlemavu. Mchaga anatoa pesa kwa mlemavu ni jambo gumu sana. Mchaga anampa yatima pesa ni jambo ambalo haliwezi kuelezeka. Mchaga anakubali kumpa mtu asiyekuwa hata na ndoto matumaini, sio jambo rahisi. Na kwa hili nazidi kusema, si tu kwamba tumepoteza Mchaga bora katika Wachaga wote, bali tumepoteza Mtanzania aliyekuwa zaidi ya kabila lake. Nimalizie kwa mambo mawili. Moja, mwaka jana, mwaka huu yako mambo mengi sana amefanya mzee Mengi, lakini mwaka jana nilisikia sauti ya Mungu akiniambia niandae tukio kwa ajili ya viongozi wa dini ya Kikristo. Tena akanipa na jina niite Mwili wa Kristo. Akanipa na tarehe 26 ya mwezi wa 12. Mfukoni sikuwa na pesa. Na wote mnafahamu kwenye voti namba 88 ya serikali hakuna bajeti kwa ajili ya kuandaa tukio la chakula viongozi wa dini. Lakini nikawa najiuliza mara mbili mbili, nafanyaje? Na wakati mwingine si kila kitu umeandikiwa katika uongozi wako kwa taratibu zile za majukumu ya kiutawala.
Viko vingine unaisikia sauti ya Mungu hata usingizi huupati. Ilinipa taabu sana. Nilianza safari ya kuandaa yale maandalizi, na hata kamati niliyoiunda, nakumbuka kuna kijana mmoja anaitwa Sasali. Wanauliza pesa tunatoa wapi? Nawaambia tufanyeni tena, nataka viongozi wa dini wapate chakula kizuri cha kimataifa ili watakaporudi kwenye madhabahu wakiamini ya kwamba Mungu anawaheshimu. Lakini pesa mfukoni hakuna. Na wao ukiwaambia, kwa sababu wanajua ni mkuu wa mkoa, wanaamini tu mambo yote yatakwenda vizuri. Nakumbuka pesa ya kwanza nikakopa kwa rafiki yake na mke wangu 50 million. Nikalipa advance wakina Dorcas wana supply chakula, advance kwenye ukumbi, advance kwenye sound, advance kwenye kadi. Mle ndani wameingia viongozi wote wanasema wow, mambo mazuri, mapambo yameenda vizuri. Nakumbuka Askofu Kakobe mpaka tunaenda anasema hii buffet ya matunda tu hii ni more than 6 star hoteli. Lakini wakati huo Makonda nina deni na sijui pesa ya kulipa nitatoa wapi. Mzee Reginald Mengi alivyorejea alikuwa yuko safari. Katika kunijulia hali naendeleaje na heri ya mwaka mpya, nikamwambia pamoja na yote mzee, nina deni. La nini? Nikamweleza. Akasema kwa sababu umeisikia sauti ya Mungu, pesa zipo za kulipa. Na alilipa pesa yote milioni 147 na nikabaki bila kuwa na deni. Na mamangu Florence yule pale, nilienda ofisini kwenda kuchukua zile fedha. Unaweza kaona ni mtu wa namna gani ambaye hakutaka hata wale viongozi wa dini wafahamu, lakini kwa ukubwa na heshima na kazi aliyoifanya leo imebidi niseme. Mwisho nimalizie ya kwamba kwa mambo mengi ambayo mzee wetu ameyafanya, kila mmoja anayo namna ya kumuiga na kumkumbuka. Mimi binafsi mbele yenu nahisi kuwa nitafanya jambo jema nikiendelea kuwashika mkono walemavu. Na madamu walemavu walioko kwenye mkoa wetu ni wengi, na kwa sababu tayari nimeshaonja baraka za kuwahudumia, hakika naomba kuahidi walemavu sitawaacha ndani ya mkoa huu, na kila nafasi ambayo Mungu atanipa nitaendelea kuwa pamoja na nyinyi. Lakini la pili, kwa sababu mzee Mengi alikuwa ni sikio la watu, tena waliokata tamaa, bila kujali uwezo wa fedha aliokuwa nao, ukubwa wa mambo anayoweza kuwafanya, aina ya watu wa kukutana nao. Nami najifunza, nimuombe Mungu anipe neema na unyenyekevu mkubwa, niendelee kuwa sikio la wanyonge, maskini na watu wasioonekana na thamani katikati ya jamii, lakini Mungu amewathaminisha kwa kuwapa uhai. Nimalizie kwa kumwomba kakaangu Kubenea. Najua ni miongoni mwa ndugu na vijana wengi ambao tumelelewa na mzee Mengi. Lakini mzee Mengi amelala hapa anakudai. Mimi najua na wewe moyoni mwako najua. Timiza ahadi, mzee alale kwa amani. Asanteni sana.